Naitwa Sarah Rashidi Nyarusi, nina malalamiko ya mashamba. Tulinyang'anywa na Mlawa bonde lote, watu tuko karibu 60 au 70, wote tulinyang'anywa. Mimi nikaambiwa na Mlawa, wewe utatoa 300,000 ili shamba lako lisinyang'anywa. Akamtuma mtu, akamtuma John Mbumeo, akaja kwangu, amenituma nije nichukue 300,000. Nikamwambia mimi hizo hela sina, basi nikupe 200,000, hizi ndio ninazo ndani humu. Akasema lete, nikampa 200,000 akapeleka. Kakaa siku moja, akaja tena amesema nije nimalizie 100,000 iliyobaki. Nikamwambia wewe John, sina mwenzio, nina 50 tu. Akasema nipe hiyo hiyo. Nikampa 50 akapeleka. Alipopeleka akakaa kimya. Wakati tunaenda kulima alisema, nyinyi watu wa Mlimba hamtoi maendeleo, hamtoki kwenye maendeleo, kwa hiyo mtakuwa mnatoa kila mwaka 60,000. Sisi tulikubali na tulianza na kutoa hapo hapo, na mimi ni mmoja wapo kutoa 60,000. Kwa hiyo hela yangu na hesabu ni 310,000. Awamu ya kwanza tulipaka mashamba, mimi tulikuwa na mtoto wangu naye akapaka eka 10 na mimi eka 10. Sasa hivi tunapokwenda kudai, mimi naambiwa kwamba hatukurudishii hela nani eka zote, tunakurudishia eka 10.
Mlawa, lakini nini pia kwa mkuu kwa nani kwa mtendaji wa kata.
Ulijenga nini? Ulijenga nini?
Sawa. Zahanati ya Mkuyuni mimi ndio niliyofanya kazi ya kulipoa mawe na kujenga ile hospitali. Leo mpaka leo nadai 1,020,000 sijalipwa mpaka leo, hata huyu mbunge anajua. Na mbunge namletea barua kila siku, nampiga nani wakiwa wananipiga simu anataka kunipa hela yangu. Kwa hiyo karatasi zangu ni hizi hapa, na maneno yangu ni haya hapa kama karatasi yangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ungefika Mkuyuni ukatazama wananchi wa Mkuyuni, maisha yao, namna huyu ndugu Mlawa ambaye mwenyekiti wa kitongoji anavyowanyanyasa, mimi nilifika nilitoa mchozi pale kwa mbunge. Na ninashangaa mpaka leo anaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru. Naambiwa kamanda wa TAKUKURU wilaya amebadilishwa. Mimi sio mgongo, sina na mahusiano mazuri sana na watumishi wa umma. Lakini kwa TAKUKURU wilaya ya Kilombero, hapana. Mlawa alitakiwa awe jela sasa hivi. Kwa mambo aliyofanya Mkuyuni alipaswa kuwa jela.
Sasa huyo Mlawa huyo wa Mkuyuni huko, huyo kesho tumuone yuko Morogoro mjini. Na kamishna, lile eneo lilorudishwa la TAWA lirudishwa kwenye kijiji. Wale wote waliopewa ardhi kinyemela na Mlawa tunawafuta wote, tutakuja kugawa kwa wananchi sawa. 310,000 ya bibi huyu. Nimemwona mbunge ametoa hela kidogo hapa. Kweli si kweli? Ulikuwa unampa nini bibi?
Na mimi nitatoa 200,000 ya bibi.
Haya, mbunge ametoa 200,000 na mimi natoa 100,000, inakuwa 300,000. Na wakati watu wanaendelea kuwasilisha kero, hamwezi nyinyi wakubwa wote mko na mimi hapa mtoe hela. Lazima tumchangie bibi. Haya, jiandaeni kila mmoja atoe hela hapo aniletee hapa.
Nianze na huyu Mlawa. Huyu Mlawa kwanza, kama yuko sehemu yoyote ananisikia, yani atangulie kituo cha polisi. Hatuwezi kuwa na mtu anayewafanya wananchi waishi kwa hofu. Hii ni serikali ya awamu ya sita, haina mchezo. Na niwahakikishie OCD uko hapa, mkuu wa upelelezi wa wilaya uko hapa, mkuu wa kituo uko hapa. Kabla ya kesho asubuhi awe ndani tayari. Sasa sijui mtalala saa ngapi kumtafuta, hilo mtajua. Lakini niseme hata akijificha shimoni tutamchomoa kule kama nungunungu, kuonyesha kwamba tunamkamata na chukuliwa hatua. Na nimhakikishie yule bibi kilio chake kimepokelewa na kinafanyiwa kazi. Na yule ndugu yetu mwingine huyu, yule ambaye alifanya ile kazi nzuri, ile kazi iko wazi.
Na inaonekana kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tunamsimamia anaweza kupata haki yake, na hili tutalisimamia. Viongozi wote wako hapa, na mimi kabla sijaondoka kumaliza ziara na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitahakikisha kabisa haya masuala tumeyasimamia na kuyafuatilia kwa karibu sana.
Mimi namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan aliyoweka wafanyakazi wake wema wazuri wenye moyo wa kujua maskini aliyokuwa yuko chini sana. Namshukuru mkuu wa mkoa aliyokuja na kamati zake zote. Nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu, namuombea dua Rais afanye kazi vizuri, awe na moyo huo wa kuwatetea sisi wanyonge. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie, amuondolee mambo mabaya, amuondolee maadui, amuondolee maadui wa pembe zote, amuondolee maadui wa ndani ya nchi hii hii. Mambo yake yaongozwe vizuri, afanye vizuri, na nitakuwa namuombea hata nyumbani.